Hiyo amani kwenye hiyo ndoa iachiliwe na maendeleo yao iachiliwe. Mara ya kwanza huyu hatakufa. Hiyo mipango mnasema aondoke, anatuzuia. Tuna shida na mume wake, yeye anatuzuia. Tuna shida na mume wake, yeye anatuzuia, anatuzuia, anatuzuia. Mlete hapa, rapapapapa, mtaachia hii ndoa, achia amani, achia furaha, achia ujenzi, achia ujenzi wao, achia wamalize nyumba wanayojenga, achia wamalize nyumba wanayojenga. Mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu nafungua hivyo vifungo vya uovu mlivyofunga navyo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pepo lilokaa kifuani kufunga elimu tu, kazi yake ni kufunga elimu tu. Alafu wananijibu, wananiambia tumekaa kifuani, ndio wananiambia tumekaa kifuani, ndio. Naachilia nguvu, moto wa Roho Mtakatifu. Ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo. Tumekaa kifuani, tumekaa kifuani, kifuani. Elimu, elimu, haya mapepo yaliyokaa kwenye vifua, achia, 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 achia elimu, achia elimu zao, achia elimu zao, achia elimu zao. Fire! Nadai afya, ndoa, uchumi. Afya, ndoa, uchumi. Kwani unatesa? Ana neema ya Mungu, ana utumishi mkubwa. Fire! Achia neema, achia neema ifurike, achia neema ifurike, achia neema ifurike, achia ifurike, furika, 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 furika. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni mwema mwaminifu. Nasema asante kwa kibali hiki ulichotupa cha kuzungumza na wewe, kwa sababu wewe ndiye neno na neno ni Mungu na Mungu ni wewe, ambale ni neno tunalokwenda kuzungumza nalo saa hii. Baba, asante kwa sababu kila mmoja mmoja utakwenda kumfungua popote alipofungwa kibali chake kupitia hili neno. Asante mfalme wa ajabu. Naomba muondoe mwizi, jambazi wa kiroho anayeiba neno pale tunapopanda, wanawabadilishia kupanda kwenye mwamba, wanapanda kwenye mchanga, baadaye upepo ukipita unachukua. Na kushukuru Mungu kwa sababu utawapa utulivu na ukimya wa kukusikiliza. Amen. Sema amen. Nguvu ya kibali. Sema kibali changu ni lango langu la kufanikiwa, la kubarikiwa, la kuinuliwa mahali popote. Haleluya. Adui akitaka kukuondoa kwenye nafasi ulio nayo, jambo la kwanza anashughulikia kibali. Haleluya. Adui akitaka kukuondoa kwenye nafasi ulio nayo, hata ungekuwa serikalini ni mtu mkuu, hata ungekuwa wapi, unafanya nini kikubwa, akitaka kukuondoa mahali pale anashughulikia kibali chako. Leo na sisi tunashughulikia, lazima ataachia. Leo na sisi tutawashughulikia, lazima waachie vibali vyetu. Haleluya, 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 haleluya. Na hatushughulikii kibali, tutashughulikia na nafasi zetu, maana akitaka kuondoa kwenye hiyo nafasi anashughulikia kibali. Ukitaka kujua, hata kwenye biashara, hata mfanyabiashara ambaye analielewa kidogo neno au anapita pita anakopita mwenyewe, anaambiwa fulani ana kibali, fulani ana nyota. Anaulizia mfanyakazi ambaye ana kibali, ana nyota nzuri, huyo ndio atamweka dukani. Hawezi kumweka tu box box. Anaangalia kama ana kibali. Wengine wanapitaga kwenye mipango yao, njia zao, wanapiga na ramli, wanaangalia, wanaambiwa huyu ana nini? Ana kibali. Ukimweka mtu mwenye kibali kwenye duka lako, mwezi mmoja, mwezi wa pili, wa tatu, unaweza kushangaa unaongeza duka lingine. Haleluya, haleluya. Kwa sababu ana nini? Sasa adui nao hawachezi mbali. Wakiona ghafla unainuka, wanachunguza sababu ni nini, wanapeleleza, wanajua ni kibali. Oh, cha kushughulikia sio hili duka lifungwe, sio hii kazi, ni kibali cha huyo aliyeletwa hapa. Waombeeni wafanyakazi wenu, waombeeni mnaweka madukani, mnaweka majumbani. Hata kama ni mfanyakazi wa nyumbani, kama ana kibali, unashangaa maisha yanabadilika. Alafu wewe mama unaniletea sifa zako na mbutua mtoto wa mwenzako, kumbe hujui kufanikiwa kwako mwenyewe ni yeye. Shangaa unamleta binti nyumbani kwako kwa kuwa na kibali cha Mungu, unashangaa mabadiliko ghafla. Haijalishi yukoje, haijalishi unamuonaje, ili mradi ana kibali cha Mungu.
Kuna mwingine hana kibali cha Mungu, wamembandika likibali lao, akiingia hapo anakuvuruga, anakuvuruga, uchumi huo unapoputika, ndoa hiyo inaondoka, hiyo ni watoto, unashangaa elimu imezorota. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kazi kubwa unaotakiwa kufanya pale ni kuomba tu. Haleluya. Ukimleta ni msichana, ni mfanyakazi dukani, wapi, wewe omba kibali cha Mungu. Haleluya. Omba apokee kibali cha nani? Akiwa tu na kibali umefanikiwa, maana kibali kinafanikisha. Haleluya. Haleluya. Wenye marafiki, haleluya. Rafiki best, shosti. Si mbaya, lakini nategemea kibali alichokibeba cha Mungu cha nani? Rafiki akiwa na kibali cha Mungu, ghafla hata kama ulikuwa huna, anakuambukiza neema, unashangaa na wewe unabadilika, unaenda katika njia nzuri. Lakini kama hana kibali cha Mungu atakupoteza tu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Walevi, wavuta bangi, wazinzi, kibali cha Mungu hawezi kukaa. Haleluya. Kibali cha Mungu, wanaokimbia kimbia kwa waganga wacha, kibali cha Mungu hakiwezi kukaa. Kwa utashangaa unaye rafiki ana kibali cha kule chini sio cha kule juu, unaenda naye ghafla umeanza kunywa pombe, ghafla umeanza uzinzi, ghafla umeanza ujambazi. Chagua marafiki. Haleluya. Chagua wa kuwa naye, wa kutembea naye. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Sio rafiki rafiki tu. Na wengine wana marafiki haswa wanawake, sisi tunawaingiza mpaka chumbani. Chumbani kabisa unapolala na mume wako pale. Sasa naambia basi hebu ninyoshe hicho hilo shuka hapo vizuri. Atakunyoshea vizuri tu. Umempa moyo wako wote. Umemweleza siri zako zote. Kibali alichokibeba sio cha juu, ni cha chini. Atakukomesha, maana huwezi kukaa juu, yeye akae chini, atataka mkae wote. Haleluya. Adui akikamata kibali chako tu, amekamata kesho yako, amekamata mafanikio yako yote, baraka zako, chochote ulicho nacho adui amekamata. Linda kibali chako sana, kiombee kibali chako. Ukitaka kujua mtu ameharibiwa kibali au kimechafuliwa, kimeondolewa, huyo mtu anakuwa na maumivu ya moyo kila wakati, maumivu ya moyo kila mara. Kakitu kadogo tu hivi kabachi, anaumia moyo vibaya sana. Na shetani ndio anachokitaka. Ukiumia moyo ukainama, wewe ni lango la shetani kukuvuruga maisha yako. Ghafla unawachukia tu, unachukia mpaka watoto wako, na watoto na wenyewe wanakuchukia, baba na yeye anakuchukia, majirani, marafiki wanakuchukia. Ni kibali kimeondolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tutarejesha kwa jina la Yesu. Leo tutarudisha kwa damu ya Yesu. Ukipata kibali umepata kila kitu, umepata vitu vyote. Ukitoka ukienda kwenye ofisi, hata kama mko 20 pale wanatakiwa watatu. Wewe kibali chako kina nguvu kiasi gani? Utashangaa wanatakiwa watatu katika watu 200, wewe umekuwa wa kwanza kwa sababu kibali kimekutangulia. Najivunia kibali cha Mungu kilichoko ndani yangu. Najivunia hicho. Na bado kitambo kidogo tu mtaona hicho kibali cha Mungu kilichoko hapa kinafanya kazi gani. Kitambo kidogo sana. Kwa kuwa ukishakuwa na kibali cha Mungu unafanya chochote, unaenda popote,